Wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, tumeona tuendeleze ule utamaduni mzuri ambao Mheshimiwa Rais wetu anaufanya wa kutoa zawadi na misaada midogo midogo katika vituo mbalimbali, katika vituo hivi ambavyo vinalelea watu wazima, yatima, wajane, ili nao waweze kufaidi sikukuu kama watoto wengine. Kwa hiyo tumefika hapa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia tunamshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuwakumbuka watoto wa mkoa wa Mwanza, wale ambao wanalelewa katika vituo vya watoto yatima. Waheshimiwa wakuu wa wilaya nao katika wilaya zao za mkoa wa Mwanza, kwa niaba ya Mheshimiwa Rais, nao watatembea kwenye vituo vyote vinavyolea watoto yatima, vinavyolea wazee, ili kuweza kutoa zawadi za sikukuu. Nia kubwa ni kuwafanya hawa watoto na wenyewe leo watambue kwamba kuna sikukuu, watambue kwamba leo ni siku ya Krismas, watambue kwamba siku chache zijazo Mungu akitupa uhai tutaingia kwenye mwaka mpya. Watambue kwamba hawana wazazi lakini walezi wapo. Ukiwemo wewe unaelea kituo hiki, wakiwemo wakina mama hawa ambao wanajitolea hapa, kwa sababu bila shaka hata ukiwalipa chochote hakiwezi kuwa na thamani ukilinganisha na kazi kubwa ya ulezi wanayo ifanya hapa. Kwa hiyo mimi niwapongezeni kituo hiki, niwapongezeni kwa wazo lenu la kuwakusanya watoto yatima na wanaoishi kwenye mazingira magumu na kuwaweka katika mazingira haya. Serikali itaendelea kuwaunga mkono kwa sababu ni wajibu wa serikali, ni wajibu wa jamii, ni wajibu wa familia, ni wajibu pia wa watu wenye mapenzi mema kuwakusanya watoto wa namna hii na kuwatengenezea msingi wa maisha yao ya baadaye. Sasa Qur'ani inasema hivi, niwafundisheni biashara itakayowaokoa na moto siku ya Kiyama. Biashara hiyo sio nyingine, ni kuwakimbilia katika dhiki zao yatima na wajane. Kwa hiyo ukiwakimbilia yatima na wajane katika dhiki zao, wewe utakuwa umefanya biashara na Mwenyezi Mungu, na biashara hiyo hutoifaidi tu hapa duniani. Hapa duniani Mungu atakupa riziki, hapa duniani Mungu atakupa kibali, hapa duniani Mungu atakupa nuru katika taswira yako, lakini siku ya Kiyama, siku hiyo ambayo sisi tunaamini ipo, basi malipo makubwa yatapatikana kwa mja ambaye anakimbilia dhiki za yatima na wajane. Kwa hiyo nyinyi inawezekana hapa duniani mnaona hamna maslahi makubwa katika hiki mnachokifanya, lakini siku ya Kiyama nyinyi mtakuwa ndio watu matajiri, kwa sababu mmefanya biashara na Mwenyezi Mungu na malipo yake yatatoka kwake. Ndio maana sisi tunaambiwa mtu aliyefilisika ni nani? Mtu aliyefilisika si yule aliyekuwa na magari 100 alafu yakaanguka yote, sio aliyekuwa na nyumba 20 alafu zikaungua moto. Aliyefilisika ni yule ambaye anaingia siku ya hesabu akiwa hesabu yake ni ndogo siku ya Kiyama. Kwa hiyo nyinyi, ninaamini kwa maagizo ya Mwenyezi Mungu, kazi mnaoifanya mtaingia siku ya hesabu mkiwa ni matajiri na wala sio mufilisi. Nia yangu ya kuyasema haya ni kwamba endeleeni kufanya kazi hii kwa moyo wa imani. Msiangalie mnapata nini, angalieni kesho mtapata nini, sio leo mnapata nini. Lakini pia niwatake watu wote wenye uwezo kufanya biashara na Mwenyezi Mungu, biashara ya kutoa kwa yatima na wajane, kwa sababu kwa kufanya hivyo malipo yake ni makubwa sana. Waswahili wanasema kutoa ni nini? Ni moyo, sio utajiri. Wako ambao wana utajiri wa kutoa hawatoi, Mungu kawanyima hiyo kaliba ya kutoa. Lakini rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anawapenda Watanzania, anatupenda wana Mwanza. Akaniagiza mimi mkuu wa mkoa nihakikishe vituo vya yatima vya wajane vinapata sikukuu hii ya Christmas ili nao wafurahi kama Watanzania wengine. Kwa hiyo tunamshukuru sana rais wetu na ninawashukuru nyie kwa kazi nzuri mnayoifanya.
Na watu wa ustawi wa jamii, endeleeni kufanya kazi, endeleeni kuwapa miongozo, lakini pia endeleeni kufanya ukaguzi wa vituo ili vituo hivi vifanye kazi kwa mujibu wa miongozo ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Visiwe na ukatili dhidi ya watoto. Watoto pia wapate haki ya kupata elimu, lakini pia wapate haki ya kukaa kwenye makazi bora.